Mimi kwa jina naitwa Ezekiel Lesenga, diwani kata ya Loiborsiret. Nimefarijika sana kuja kwenye sherehe hii. Sherehe hii ni ya mdau wetu wa maendeleo, Mheshimiwa mwenyekiti wa ECLAT Foundation, lakini pia ni mwenyekiti wetu wa mkoa Chama cha Mapinduzi, lakini ni mtu ambaye tumefaidi kwake. Kata yangu amenijengea karibu shule 7 ambayo sasa hivi tuko kwenye hatua ya kumalizia shule nyingine ambayo afikie shule 8. Lakini pia huyu baba amekuwa baba ya muhimu sana ndani yetu wafugaji, sana sana kwenye kata yangu ya Loiborsiret. Kwa sababu kata ya Loiborsiret ni moja ya kata ambayo anaunga ndani ya tarafa yetu ya Emboreet, ambayo ndio hii ambayo sasa hivi tupo, ndio makao makuu ya tarafa. Lakini pia sisi tumefaidi mambo mengi sana kwa huyu baba, na ndio maana tuliposikia kwamba leo anakuja kufungua choo cha wasichana, na mimi nimefurahi kwa sababu wasichana wetu kwa kabila letu la Kimasai atakuja kwa watu wazuri ambaye anakuja kujikimu kimaisha na baadaye anatupeleka ndani ya jamii yetu mbele.
Naitwa Margaret Matayo Mindeu, ni mwanafunzi wa ushonaji. ECLAT imetusaidia kwa kiasi kikubwa. Tulikuja hivi hatujui kushona chochote, hatujui kitu chochote, but ilitusaidia tukaamua kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani.
Kwa sasa hivi unaweza kujisimamia mwenyewe ukajiajiri
Naweza kujiajiri na naweza nikajisimamia mwenyewe na naweza pia nikawaajiri wengine.
na unaweza ukaajiri wengine.
Nilikuja mwaka jana Januari. Baada ya kuhitimu kidato cha 4 sikuweza kuendelea na masomo ya chuo kulingana na uchumi wetu. Niliposikia tangazo kwamba tunatangaziwa kwamba kuna sehemu, kuna shirika linawasaidia watoto wa kike, ndo nikaja na mimi huku hivi. ECLAT ni shirika linalowasaidia watoto wa kike wanaopitia katika mazingira magumu. Nawashukuru ECLAT kwa kutusaidia sisi watoto wa kike tunaopitia katika maisha magumu na hatarishi.
Naitwa Evelyn Joseph Parokwa, ni mwanakijiji wa wilaya Simanjiro, lakini pia ni mfanyakazi kwenye NGOs. Wito wangu kwa mabinti wa Kimasai ni kuzidi kusoma ili kuweza kujikwamua katika tatizo zima la elimu, pamoja pia na kujisaidia katika masuala ya kiuchumi na maendeleo makubwa na mapana katika taifa letu la Tanzania. Lakini hivyo pia kuweza kuleta heshima kwetu sisi binafsi, ambayo elimu hapo awali haikuwa kuonekana kwamba ina umuhimu katika jamii ya Kimasai, hasa katika sehemu za wanawake. Hivyo ninawasihi wanawake wenzangu na wasichana wa jamii yangu waweze kusoma kwa sehemu kubwa sana ili kuweza kujisaidia wao zaidi na zaidi, lakini pia kusaidia jamii na generation ambayo inazidi kukua na ili kuweza kufikia ndoto ya kila mmoja.
Kwa majina anaitwa Mteriani Kiria Laiza, ni mkazi wa wilaya ya Simanjiro, tarafa ya Emboreet, kata ya Loiborsiret.
Haya, hiki ni kikundi cha kina mama kutoka kule Almarti, kata ya Oljoro namba 5.
Kwa kupokea mradi wa chuo cha wasichana katika shirika la Incline Foundation kwa faida ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara, hakika imekuwa ni mafanikio kwetu sisi na pia tumeipokea vizuri kwa sababu kweli katika wilaya ya Simanjiro ama tarafa yetu ya Emboreet tuna changamoto pia ya uhaba wa chuo cha kike katika tarafa hii.
Emati oye! Wapigieni makofi na vigelegele.
Kisasa.
Kuna chuo cha VETA iko hapo mbele, imepitia tu shirika hili.
Haya, kutakuwa na zawadi kwa ajili ya viongozi wa vijiji, wenyeviti wa vijiji na viongozi wa chama.
Kwa hiyo pia ni kwamba tayari shirika hili limeshakuwa faida ndani ya wilaya ya Simanjiro ama tarafa yetu kwa ujumla ya Emboreet.
Naomba msiondoke kwa ajili ya kupokea zawadi hizo tafadhali.
Kwa uwezo wangu mimi kwanza nimefurahi kwa sababu katika mkusanyiko huu wa siku ya leo nimeona mkuu wa mkoa wa Manyara, DC wetu Simanjiro, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Simanjiro, viongozi kama wa kata, wa chama, wote kwa ujumla wapo na wameipokea na pia wamesukuma na kuweka nguvu ili iweze kuendelea zaidi.
Naomba zile zawadi ziandaliwe, zawadi ziandaliwe.
Kwa majina yangu naitwa Loti Merendei Laisa.
Toyo yende bala duo nikiandaa na kipundi onkung.
Tumepokea taratibu hii kwa furaha kwamba tunashukuru shirika la England Foundation kwamba ametuinua, pia anaenda kutufungua, kwamba sisi wazazi tumefurahia sana na tunamwombea ili Mungu awafariji, Watunze ili waendelee na wao kutunyanyua kama jamii ya kifugaji ambayo kwa kweli elimu bado iko chini, lakini pia tunaenda kukua kwa kupitia shirika la England Foundation.
Ore peeku idipa nikiendelea aishoo iltung'anak zawadi. Until today to start this new project.
Haikuwa rahisi, imekuwa ni safari ndefu kuanza mradi huu,
And I would like to talk very briefly to a few persons. First of
na napenda niseme machache sana kwa niaba ya Upendo.
all, Philomena, don't run away, please.
Kwanza kabisa, ndugu Philomena, uketi unisikie.
One day we had a meeting in Arusha, I will never forget.
Siku moja tulikuwa na kikao Arusha na kwa kweli sitasahau,
And Philomena came to me and asked me, "Fred, we have to do a project for young women."
na Philomena alimfuata yeye akamwambia, ndugu Fred, tunatakiwa tufanye jambo kwa ajili ya mabinti wa Kimasai.
So Philomena had a dream to establish a project like this.
Na ni kwa kweli Philomena amekuwa na ndoto kama hii kwa muda mrefu.
Congratulations.
Hongera sana.
I also would like to mention Catherine and Bakiri.
Napenda pia niwataje ndugu Catherine pamoja na Bakiri. Makofi kwao.
We have been working together for a long time to come to this point.
Ndugu hawa tumefanya nao kazi kwa muda mrefu mpaka kufikia siku ya leo.
We have working very, very closely together to develop the strategy of a project like this, the infrastructure which is needed, which is shown on the site.
Tumefanya kazi pamoja ya uendelezaji na utengenezaji wa mikakati ya kuwa na mradi kama huu.
So at the final end, here we are.
Na kwa kweli hapa mwishoni mnaona sasa tuko hapa na tunafanya.
And tomorrow, Bakiri, it's your task to start construction.
Ndugu yangu Bakiri, unaona tumeanza sasa na tunaendelea.
Asante.
Asanteni sana. Makofi kwao tafadhali.
But I would also like to mention these young women.
Napenda pia nitambue mabinti hawa wadogo.
Please stand up.
Simameni tafadhali.
You educated me.
Ninyi mmenipa elimu pia.
Many of you attended the workshop last year
Wengi wenu walikwenda field mwaka jana
when we started to develop the details of this project.
wakati tunaanza kuandika mikakati kwa ajili ya mradi huu.
And I would like to thank you for being so open-minded and talk about your life,
Ninawashukuru sana kwa kufikiri nje ya box na kufikiria zaidi hasa maisha yenu.
the challenges you are facing as young women here in this culture.
Changamoto mnazokumbana nazo kama mabinti wa jamii hii.
And I got to learn about your life by far better than before.
Na kwa kweli kupitia kwenu nimejifunza sana maisha yenu hata kuliko ilivyokuwa nyuma.
Asante sana.
Nawashukuru sana. Keti tafadhali.
It was a long way to come to this point today.
Ilikuwa ni safari ndefu kwa kweli kufikia siku ya leo.
Altogether, I think we needed distinctly more than 1 year.
Kwa kweli ilitaka tufikiri tu juu ya mradi huu zaidi ya mwaka mmoja.
And I'm very happy that we are able today to lay the foundations.
Na nina furaha ya pekee sana kwamba leo tunaweka jiwe la msingi kwa mradi huu.
I would like to thank the Toima family to contribute the land which is needed for this project.
Nawashukuru sana familia ya Toima kwanza kwa kujitolea ardhi ya ujenzi wa mradi huu.
The fact that you, from your community, which is now Toima family, contributed to this project helped me a lot to get this project achieved.
Ni ukweli usiopingika kwamba ninyi tu familia ya Toima kuchangia tu ardhi imetusaidia sana kufikia hatua ya kuanzishwa kwa mradi huu.
I know in Tanzania, foundation stone laying is always a bit questionable.
Na kwa kweli kama ambavyo mnaona leo tunafanya jambo la ufunguzi wa jiwe la msingi hapa Tanzania kwa mradi huu.
And people sometimes fear it's nice, Let's see what's going on afterwards.
Lakini kwa kweli ni waombe tu kwamba sasa tunaweka jiwe la msingi na niwahakikishie tu kwamba mtaona yatakayojiri baada tu ya uwekaji wa jiwe la msingi.
But I can promise to you the funds are there.
Nataka niwahakikishie tu ndugu wa Tanzania kwamba fedha kwa ajili ya mradi huu zipo tayari.
Tomorrow you can start, Bakiri.
Nataka nimuombe Bakiri kuanzia kesho aanze ujenzi na ujenzi uendelee. Makofi tafadhali.
I would like to mention the German government.
Nataka pia nitambue serikali ya Ujerumani,
The German government with the Ministry of Cooperation and Development accepted our application,
hasa Wizara ya Ushirikiano na Maendeleo, ambao wamekubali maombi yetu kwa mradi huu.
and they will contribute the major part of this project.
Na kwa kweli wizara hiyo ya serikali ya Ujerumani itachangia sehemu kubwa ya mradi huu.
I'm very happy about this fact.
Na kwa kweli nimefurahi sana kwa ajili ya jambo hili.
And I would also like to mention the Foundation for Care and Education.
Nataka pia nitaje jambo kuhusu jambo hili la wasichana wadogo.
For the students from the secondary school, this foundation also funded the secondary school.
Nataka pia niseme kwamba foundation hiyo ambayo aliitaja imechangia kwa sehemu kubwa ujenzi wa sekondari yetu ya Emboret. Makofi kwake tafadhali.
And this foundation will contribute to this project.
Na kwa kweli foundation hiyo itachangia pia kwenye mradi huu wa Young Women.
So once more again, it's my very special pleasure to be here today for this foundation stone, knowing that it will start, the construction will start very well, knowing that early next year, the first new students will be able to join.
Mwisho na kwa umuhimu kabisa ni washukuru sana kwamba ni siku ya furaha tumekuwa siku ya leo hapa, na kufikia mwakani inawezekana mtaona sasa watoto hawa wakiwa ni wataalamu hasa kwenye malengo ambayo tumeyaweka.
Asante sana, Mungu ni pendo.
Mungu ni pendo. Makofi kwa Fredi tafadhali.
ECLAT ni nini? Ni shirika linalosaidia watoto